Ikiwa siku ya leo nchi ya Tanzania ipo kwenye tanzia kubwa ya kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Camillus Membe ambaye amefariki siku ya leo katika hospitali ya Kairuki kule Mikocheni, ambapo kwa taarifa za awali zinasema kwamba alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kifua, ambapo siku ya leo mapema asubuhi aliwaishwa katika hospitali hiyo na umauti ulimkuta huko akiwa na tatizo hilo la kifua. Sasa kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Membe na Cyprian, ambapo alikuwa anamshtumu kwa ajili ya vitu ambavyo aliweza kuvichapisha katika gazeti la Tanzanite. Huyu ni Cyprian Musiba ambaye ni mhariri wa gazeti la Tanzanite. Aliweza kumchapisha Membe kwamba anahujumu serikali, anamhujumu Magufuli kutoendeleza harakati zake za kiuchumi kutokana na vitu ambavyo anavifanya, na aliweza kumwandika kwamba kitu ambacho anakifanya kugombea urais katika awamu ya mwaka 2020 ni kitu ambacho kinachochea kuharibu hiyo swala la serikali. Sasa kupitia blog ya Dira Makini, moja kati ya blog ambayo inaandika mambo ya kisiasa zaidi, iliweza kuandika hii taarifa ambayo ilikuwa inamhusu Membe pamoja na Cyprian Musiba, mhariri wa gazeti la Tanzanite. Sasa waliweza kuandika kwamba aliyekuwa waziri ya mambo ya nje Bernard Membe alifika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiri hukumu ya kesi ya dhidi ya Crispian Musiba ambaye aliweza kumchapisha vibaya kwenye gazeti la hapo. Sasa hukumu hiyo ambayo shauri yake ni namba 220 ya mwaka 2018, ambapo kesi hiyo iliitwa kwa mara ya kwanza Februari 26 mwaka wa 2019, ambapo kesi hiyo ilisimamiwa na Jacqueline Demole. Katika kesi hiyo Membe alimshtaki Musiba mhariri wa la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo, ambapo alikuwa anawadai bilioni 10 kwa kumchafua. Hukumu hiyo ilitarajiwa kutolewa na Jacqueline Demole. Sasa Musiba katika kesi hiyo alikuwa anashtakiwa kwa kumtuhumu Membe, ambapo Musiba aliweza kumwandika katika habari hiyo Aprili 16 mwaka wa 2023, na madai ambayo alikuwa anadai Membe ni ya kulipwa kiasi cha bilioni 10. Sasa kuna taarifa ambayo ilitokea ya askofu ambaye alikuja kumwombea msamaha Musiba, ambapo alikuja kumwombea msamaha kutokana na kiasi kikubwa ambacho alikuwa anadaiwa, kiasi cha bilioni 10, ambapo Membe alikuwa ametaka alipwe hiyo hela kutokana na kuchafuliwa. Askofu alimwombea msamaha mnamo Aprili 16 mwaka wa 2023. Kupitia blog ya Dira Makini, askofu aliandika na kusema kwamba mpendwa Membe, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninaandika waraka huu wako muda huu husika, ikiwa baada ya dakika chache kuingia Dominika ya kwanza baada ya Pasaka. Kaandika kwamba miezi michache iliyopita nilikutana na kijana wako akikuona waraka huu, atakuwa shahidi kuwa nilitaka tuongee ana kwa ana. Kwa kuwa jambo hili ni la kuponya nchi, nisisukumwe liwe hadharani, ila nguvu ya uponyaji ilete ishara na taarifa ambayo tunataka ingie katika maridhiano. Hii ni taarifa ambayo au ni msamaha ambao aliuandika huyu askofu. Akiendelea kuandika na kusema kwamba yani, imani yangu kwako haijaanza mwaka wa 2020, ingawa kipindi hicho tulikuwa karibu zaidi. Imani yangu kwako pia haitokani na matukio ya kisiasa mwaka wa 2020, ingawa hayo yalisaidia kutuweka karibu zaidi. Imani yangu kwako ilianza zaidi ya miaka 14 iliyopita mwaka wa 2019, wakati huo nilipokuwa katibu mkuu wa Umoja wa Kujisomea Biblia Scripture Union of Tanzania. Nilimtumu katika mikoa mbalimbali ikiwemo mikoa ya Lindi, ambapo Lindi ni mkoa ambao Bernard Membe amezaliwa kule na alikuwa anaishi maeneo ya kule, ana familia yake pia ambayo ipo kule. Sasa mchungaji ndo anasema kwamba alihitimu mafunzo yake ya uchungaji kule Lindi, mkoa wa Lindi, na anaendelea kuandika na kusema kwamba aliyeitwa Laban Boaz Ngazanya, msambaza vitabu vya wasomaji wa Biblia, alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu Naye pia akihusanisha mahusiano ambayo alikuwa nayo na Membe. Anasema kwamba ilifika katika Cathedral ya kanisa kuu la Anglikana Diocese ya Masasi ni kwa sababu tulifahamiana na Mshamahu Baba Askofu Patrick Mwachiko wakati wa mchakato wa kanisa Anglikana lilipoomba kulizishwa hospitali ya Mkomaindo, ambapo vikao katika serikali vya kanisa vilifanya Scripture Union. Katika taarifa yake, Laban alitueleza alifika hata katika ofisi ya mbunge na alipoonana na wewe ulionyesha kumtii moyo au kumtia moyo. Tangu wakati huo tulianza kuombeana kama huduma yetu, na mimi binafsi niliendelea kumwombea pia. Cyprian Musiba hana fedha hizo, na hata akiuza kijiji kizima hana hizo fedha. Mungu amekujalia wewe afya na mali, na hivyo kumsamehe mtu ambaye hawezi kulipa fadhila ndio jambo la ibada ambalo unaweza kufanya. Hii ni nafasi ya kipekee iliyokuja kwako, nikiamini utakuwa na ujasiri wa imani ya kufanya jambo hili ukiwa na imani kuwa Roho Mtakatifu yupo katika hili. Kibiblia, Cyprian Musiba ni askari aliyesalimu amri, na silaha ya Wakristo tutatakazwa kutumia silaha nzito kwa ajili ya kupambana na mtu aliyesalimu amri aliyokuwa hata na silaha. Mfalme Daudi alimkaripia Jenerali Jobu kwa kumua Jenerali Albena wakati wa amani, huko Albena akiwa sio tishio kwa Cyprian Musiba, sio tishio tena kwako kwa mtu yoyote yule, akimaanisha na akihusisha vitu ambavyo vimetokea kwenye masuala ya dini. Ukiangalia hapa amezungumzia vitu vya Jenerali Yobu na Jenerali Albena wakati wa hukumu. Jenerali Yobu aliweza kumsamehe Jenerali Brena. Hivyo ni vitu ambavyo vipo katika masuala ya kidini zaidi. Kwa Wakristo watakuwa wananielewa ni kitu gani ambacho mchungaji alikuwa anakizungumzia. Sasa mchungaji alikuwa anaendelea kuandika hapa akitia mkazo zaidi kuhusiana na msamaha wa Cyprian Musiba kwa Membe. Aliendelea kuandika hapa na kuandika kwamba ni kwa sababu hiyo nimekuomba mimi niliyo askofu uchukue hatua ya kumsamehe Musiba mbele ya kamera na kuitangazia ulimwengu kuwa wewe hauna haja ya kumdai Cyprian Musiba ambaye ni mhariri wa gazeti la Tanzanite, na imani yangu kuwa wanasheria watalitunza jambo hili ambalo linaweza kuzungumzika kimahakama, yani liweze kuisha na kuhitimishwa. Na akaendelea kuandika hapa na kusema kwamba ninamwomba Mungu auangaze moyo wako ili kusudi uweze kuona mapenzi na dhamiri ya Mungu. Andiko hili liweze kukufikia wewe Membe. Au ni maneno ambayo au ni msamaha ambao aliweza kuandika mchungaji kwa Membe kutokana na kesi ambayo ilikuwa inamhusisha Cyprian Musiba pamoja na Membe, ambapo Musiba aliweza kumchafua Bernard Membe kwa kusema kwamba anaifanya serikali kutotimiza matokeo yake kiuchumi kupitia vitu ambavyo anavifanya. So mchungaji aliweza kuandika vitu vingi sana. Aliweza kumwomba msamaha hapa, aliweza kumwomba msamaha mkubwa kabisa akihusisha na vitu vingi sana vya kidini ili kuweza kumchukua Membe zaidi kihisia. Lakini Membe alikuja kukataa taarifa hiyo kwamba Cyprian Musiba hajamuomba msamaha wote ule. Hapa ni mchungaji ambaye aliweza kumuomba msamaha Membe, lakini kuna taarifa ambayo ilikuwa inasema kuwa Cyprian Musiba pia amemuomba msamaha Membe kwa ajili ya kumsamehe kutokana na kashfa hiyo ambayo aliweza kumwandika kupitia gazeti la Tanzanite. So Membe aliweza kumjibu mchungaji kwamba Cyprian Musiba hajaomba msamaha wote katika kesi hiyo na anaendelea na mashtaka yake ya kuweza kumshtaki Cyprian Musiba aweze kumlipa kiasi cha bilioni 10. Hiyo ni taarifa ambayo ilikuwa inaendelea sana. Sasa siku ya leo Membe amefariki dunia. Watu wengi sana wanajiuliza kwamba hii kesi itaendelea, kama itaendelea ni nani ambaye atakuwa anaiendeleza hii kesi kuishikilia? Je, ni familia yake? Ukiangalia aliyechafuliwa ni Membe, sasa na aliyofungua kesi ni Membe. Haieleweki kama familia itaendeleza hii kesi au itakuwa kwa vipi. Ukipita pita kwenye peji ya Cyprian Musiba ana kama wiki 259 hajaposti Post yoyote toka ameposti hiyo taarifa ya Membe. So ni kitu ambacho kinaonyesha pia yeye kilimchukua zaidi na kuweza kumkanda. So watu wengi sana wanasubiria ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Membe kufariki. Mahakama itaamua nini? Serikali itaweza kushikilia hii kesi na kuiendeleza, au Cyprian Musiba atasema nini? Na mchungaji pia ambaye aliweza kumwombea msamaha Cyprian Musiba atasema nini? Wewe pia unaweza ukatuandikia hapo kwenye sehemu ya comment The Third TV, ukatuambia unadhani kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Membe kufariki na kesi ikiwa bado inaendelea, ipo mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa zaidi. Endelea kusalia hapa The Third TV kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.